Tanzania yetu,
Amani kwanza.
Amani kwanza. Waheshimiwa waandishi wa habari, waheshimiwa viongozi wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT, viongozi wa dini kwa ujumla. Leo tena tuna jambo kubwa ambalo ni mwaliko maalum. Mwaliko maalum kwa viongozi wa dini mbalimbali na waumini wao. Mwaliko ambao unatoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Ni mwaliko wa kipekee kabisa kwa viongozi wa dini nchini, wa dini zote, kwamba tunakwenda kutimiza miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Hili ni jambo jema na ni jambo kubwa ambalo Watanzania wana kila sababu ya kujivunia kutimiza hiyo miaka 60 ya muungano. Sherehe hizi kubwa kwa maana ya dua, hii ni dua maalum ya kuiombea nchi yetu, kumwombea rais wetu, kumwombea makamu wa rais, kumwombea yeye mwenyewe waziri mkuu, mawaziri na serikali kwa ujumla. Dua hii itafanyika kule Dodoma tarehe 22. Tarehe 22 siku ya Jumatatu kuanzia saa 3 asubuhi katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Tunaomba sana viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, viongozi wa dini kwa ujumla wao, kwa maana ya mashehe, maimamu, maustadhi, maaskofu, wachungaji, mapadri, kila aliye kiongozi wa dini pamoja na waumini wetu, sote tunaalikwa katika dua hii maalum ya kuiombea nchi yetu hiyo tarehe 22 pale mkoani Dodoma. Hii ni fursa nzuri sana kwa Watanzania, na tumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuridhia viongozi wa dini na viongozi wa serikali kuwa na jambo kama hili la kuiombea nchi yetu pamoja na kuwaombea viongozi wake. Hili ni jambo kubwa sana. Tunapozungumzia muungano wa Tanzania, kwa maana muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na tunaipata Tanzania hapo, tunazungumzia mafanikio makubwa ambayo tulio nayo sasa. Tuna mafanikio ya amani ya kutosha, lakini tuna mafanikio ya uzalendo, kwamba tumekuwa ni wazalendo juu ya nchi yetu, umoja wa kitaifa, lakini udugu ambao tulio nao kati ya Wazanzibari na Watanzania bara. Muungano huu umeimarisha udugu wetu, umeimarisha umoja wetu kama Watanzania. Kwa hakika ni muungano wa kipekee ambao na ni wa historia, ambapo dunia nzima inautamania. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini, mimi binafsi nitashiriki katika maombi hayo, na viongozi wote wa dini tushiriki siku hiyo Dodoma tarehe 22 katika sala na maombi ambayo yatakayofanywa hapo. Tumpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan, tumpongeze sana Daktari Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa umoja wao. Leo tunatimiza miaka 60 ya uhuru wetu. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwetu sisi kama viongozi wa dini pamoja na waumini wetu kuhakikisha kwamba uwanja wa Jamhuri tunaujaza, hasa wenyeji wa mkoa wa Dodoma kwa nafasi zao mbalimbali, lakini hata kutoka mikoa ya jirani na mikoa mingine pia tunaalikwa. Huu ni mwaliko wa kipekee kabisa ambao Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawataka hasa waumini wa dini zetu na viongozi wake tushiriki katika maombi haya makubwa. Tanzania imebarikiwa, imekuwa ni nchi ambayo inayomtambua Mungu na inamtegemea Mwenyezi Mungu katika mambo mengi, na ndio maana tunakuwa na mambo kama haya. Mimi niwashukuru sana na niwatakie mahudhurio mema ya kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake na kujiombea wenyewe kama Watanzania Tuendelee kudumu na amani tuliyonayo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Amin. Asanteni kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuseme pia juu ya mafuriko ambayo yametokea katika mkoa wa Pwani kule Rufiji. Sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kwa hakika tunapokea qadar za Mwenyezi Mungu, na haya mafuriko tunayachukulia ni kama qadari ya Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake. Mwenyezi Mungu ana majaribu mengi na ana salamu nyingi kwa viumbe wake. Na mafuriko haya ni sehemu ya mitihani ambayo Mwenyezi Mungu anatuonyesha uwezo wake na kwamba yupo na anaweza kufanya chochote kwa wanadamu. Lakini sisi kama wanadamu ni haki yetu kuhuzunika, kusikitika, ndio ubinadamu ambao Mungu ametuumbia. Lakini kwa ujumla wake ni lazima turejee kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunatoa pole hasa kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tunatoa pole kwa Mheshimiwa Waziri Mchengerwa ambaye ni mbunge katika jimbo lile, mwana Rufiji, na viongozi wengine wote. Na tuchukue fursa hii sana kuwashukuru wale wote ambao waliojitokeza kusaidia maafa yaliyojiri kule wilayani Rufiji, hasa viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Tumeona wamefanya mambo makubwa katika wilaya ile kwa kupeleka vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunaipongeza sana Chama cha Mapinduzi, hasa mwenyekiti wake Mheshimiwa Mtemvu na timu nzima ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tumewaona walichofanya mkoa wa Pwani pale Rufiji, na wengine waige mfano huu wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi walioufanya kupeleka misaada, na vyama vingine mbalimbali waendelee. Na sisi kama viongozi wa dini tutaendelea kuwaombea dua na tunaendelea kuwaombea dua. Na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kupitia ofisi ya mkoa wa Pwani nao tayari wanaendelea kukusanya mahitaji mbalimbali na kuyafikisha katika wilaya ya Rufiji. Kwa hiyo Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania imesikitishwa sana na jambo hili, lakini ndiyo kadari ya Mwenyezi Mungu na mitihani yake Mwenyezi Mungu, na Mungu halaumiwi. Mungu anafanya mambo kwa hekima zake na ili tuweze kumkumbuka zaidi. Kwa hiyo tunawapa pole ndugu zetu wa Rufiji pamoja na Watanzania kwa ujumla kwa janga hili. Na majanga haya yamekuwa mengi. Tumeona kule Arusha, tumeona na mikoa mingine, bali sasa tunaona mpaka ulimwenguni. Tazama Dubai, nchi ambayo imekamilika kimiundombinu, lakini tazama kadari ya Mwenyezi Mungu akitaka jambo lake. Turudi kwa Mungu, tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Mitihani hii anatubib, anatuangalia, anatujaribu. Tukumbuke kwamba tuna Mungu ambaye anataka tuishi kwa vile ambavyo anavyopenda yeye. Tupunguze maasi, tupunguze dhambi, tupunguze yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, ili na mabalaa haya yaendelee kupungua na mitihani hii iendelee kupungua. Lakini yote kwa yote tunamuomba Mwenyezi Mungu atupunguzie, atupunguzie na atusame yale yote ambayo husababisha maangamizi. Basi Mwenyezi Mungu asitupatilize kwa yale ambayo wayafanyayo wajinga miongoni mwetu. Atusamehe sisi pamoja na wote, na hatimaye tuweze kupata rehma za Mwenyezi Mungu. Tunaomba Mungu aendelee kuibariki Tanzania na aendelee kuibariki Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Asanteni sana. Amin.